إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله تعالى فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فيا أيها الإخوة المؤمنون، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله، إنه قد فاز المتقون. Enyi ndugu waumini, nakuhusieni nyinyi kama vile ambavyo naihusia mwenyewe nafsi yangu, kwanza kabisa katika jambo la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwani kwa hakika kabisa wamefaulu wenye kumcha Allah jalla wa ala. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala fi muhkami tanzilihi: ويوم نسير الجبال وترى الأرض بارزة وحشرناهم فلم نغادر منهم أحدا وعرضوا على ربك صفا لقد جئتمونا كما خلقناكم أول مرة بل زعمتم أن لن نجعل لكم موعدا ووضع الكتاب فترى المجرمين مشفقين مما فيه ويقولون يا ويلتنا ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها ووجدوا ما عملوا حاضرا ولا يظلم ربك أحدا.
Ni aya kuanzia nambari 41 mpaka 49 katika Suratul Kahf, sura ambayo baadhi yetu tumekuwa na utaratibu wa kuisoma kila ifikapo siku ya Ijumaa, ama usiku wa kuamkia Ijumaa au Ijumaa yenyewe, almuradi tutaisoma sura hii. Wako baadhi ya wasomaji wanaosoma na wakaelewa wanasoma kitu gani, na ikawa usomaji wao huo wa kila wiki wawaletea manufaa fulani na tija fulani ya kisomo cha sura hiyo. Na wako katika wasomaji ambao wanajisomea tu kwa kutaraji kupata thawabu, lakini hawaelewi maskini wanapita katika aya gani, zinazungumza nini, ndani yake kuna mambo gani yanazungumzwa. Aya hizi ambazo nimezisoma, Allahu Jalla wa Ala anasema wa yawma nusayiru aljibala, anazungumzia habari ya siku hiyo ambayo sisi ndio tuko njiani twaelekea, tunakwenda huko, siku ambayo ameiahidi kwetu, akaitaja kwetu, aka-introduce siku hiyo kwa majina mengi mno kadhaa wa kadhaa katika kitabu chake, kuonesha kwamba ni siku nzito, siku kubwa yenye kishindo kikubwa mno, kiasi ambacho mshairi ana maneno anasema, ama wallahi law alima al-anamu lima khuliqu lama ghafalu wa namu. Ama wallahi, na apa lau viumbe wangalijua lima khuliqu, kwa sababu gani wao wameumbwa, kwa kipi wao wameumbwa, lama ghafalu, wasingelighafilika wala wasingelilala. Laqad khuliqu lima law absarat uyun qulubihim, wameumbwa, wameumbiwa jambo ambalo lau macho ya nyoyo zao yangeliziona jambo hilo, tahu wahamu, wangelichanganyikiwa. Mamatu, mbele yao kuna kifo, thumma qabru, kisha kuna kaburi, thumma hashrun, kisha kuna kufufuliwa, wa ahwalu idhamu, na kuna hali nzito nzito, vishindo vikubwa vikubwa vilivyoandaliwa kwa ajili yao. Allahu jalla wa ala anatuambia wa yawma nusayiru aljibala, na siku tutakapoipeleka mbio milima, tutakapoing'oa kutoka mahala ilipo. Watara al-ardha barizatan, na ukaiona ardhi imedhihiri safi kabisa, haina muinuko hata mdogo. Wahasharnahum, na tutawakusanya wote pahala pamoja. Walam nughadir minhum ahada, na itakuwa hatutambakisha hata mtu mmoja ikawa hayupo pahala hapo. Min ladun Adam, kuanzia wa mwanzo aliyeumba Adam, ila akhiri rajulin qamat alayhi saa, mpaka mtu wa mwisho ambaye kiyama kimemsimamia, wote watakuweko pahala hapo. Kisha nini baada yake? Wa'uridu ala rabbika safa, wataletwa viumbe wote kwa Mola wako hali ya kuwa wamepanga safu safu. Laqad ji'tumuna kama khalaqnakum awwala marra, kisha waambiwe kwa hakika kabisa mmetujia leo kama tulivyokuumbeni mara ya mwanzo kabisa. Bal za'amtum, bali mlidai, mlijigamba, an lan naj'ala lakum maw'ida, kwamba sisi hatutokujalieni nyinyi miadi hii ambayo leo mmefika. Wa wudi'a alkitabu, Kisha anatupasha habari Mola wetu anasema, na kitatawekwa sasa kitabu cha kila mtu na mambo yake aliyoyafanya, kitabu kilichobeba rekodi za uhai wake, mambo aliyoyasema, mambo aliyoyafanya, yote yamekuwa recorded, yakaandikwa katika kitabu hicho. Wa wudhi'a alkitabu, kitawekwa kitabu. Fatara almujrimina, utawaona watu waovu sasa, mushfiqina mimma fihi, wanaogopa kuchukua madaftari yao, kupokea madaftari yao, kupasha habari ya mambo yaliyokuwemo katika madaftari yao. Hali itakuwa hivyo kwa sababu anasema Allahu jalla wa ala, wa idha alquburu bu'thirat, wakati makaburi yatakapofufuliwa, alimat nafsun, nafsi itajua ma qaddamat wa ma akharat, yale iliyoyatanguliza na yale ambayo imeyachelewesha haijafanya bado. Yakifufuliwa tu makaburi itajua. Kwa hiyo akiweka madaftari, fatara almujrimina mushfiqina mimma fihi, utawaona waovu wanaogopa madaftari yao kutokana na mambo yaliyomo ndani yake. Anajua mtu zinaa zote zimo humo, kulewa kwake kote kumo humo, kusengenya kumo humo, kula riba kumo humo, kudhulumu haki za watu kumo humo. Sasa mambo yamedhihiri leo, ukweli umekuwa uko pale. Fatara almujrimina mushfiqina mimma fihi, utawaona waovu wanayoogopa madaftari yao kutokana na mambo yaliyokuwemo ndani yake. Wayaquluna, na wakishakupewa madaftari yao wakayasoma watasema, ya wailatana, kuangamia ni kwetu sisi, kuangamia kulikoje huku? Mali hadha alkitab, kina nini kitabu hichi? La yughadiru saghiratan, hakiwachi dogo, wala kabiratan, wala kubwa, illa ahsaha, ila yote yale niliyoyafanya kitabu kimedhibiti, yote yameandikwa humu. Wawajadu ma amilu hadira, Allahu jalla wa ala anasema watayakuta yote walioyafanya katika dunia yamehudhurishwa, yamo humo. Wawajadu ma amilu hadira wala yadhlimu rabbuka ahada, na wala Mola wako hatomdhulumu, hamdhulumu yoyote. Kila mmoja atalipwa malipo kwa mujibu wa vile alivyofanya. Hizi ndizo habari ambazo twazipitia katika sura hii, aidha kila siku ya Ijumaa inapoingia, lakini ni habari ambayo yaqulu al-allama Abdurrahman bin Nasir as-Sa'di rahmatullahi alayhi rahmatan wasi'a, alipokuwa akifasiri aya hizi katika tafsiri yake akasema, yukhbiru ta'ala, anatoa habari aliye juu, an hali yaum al-qiyama, anazungumzia Allahu jalla wa ala hali ya siku ya Kiyama, wama fihi, na mambo yaliyomo ndani ya siku hiyo, min al-ahwali al-muqliqa, katika hali zenye kudundisha nyoyo, washadaidi almuz'ija, na anazungumzia shida zenye kumsonga mtu kweli kweli. Fayaqulu, anasema Allahu jalla wa ala, wa yawma nusayiru aljibala, na siku tutakapoiendesha mbio milima, tutakapoitoa milima itoke pahala ilipo. Ai, anasema al-allama, yuziluha, ataiondosha Allahu jalla wa ala milima an amakiniha, kutoka katika sehemu zake, yaj'aluha kathiban, ataifanya Allahu jalla wa ala milima iwe ni mchanga. Thumma yaj'aluha kal'ihni al-manfush, kisha ataufanya mchanga huo milima hiyo iwe ni kama pamba iliyochambuliwa. Thumma tadmahillu, kisha itadhaufika, watatalasha, na itatoweka. Watakunu habaan, itakuwa milima ni kama vumbi, munbatha, iliyotawanywa. Watabruzu al-ardu, na itadhihiri wakati huo ardhi. Fatasiru qa'an safsafa, itakuwa wakati huo ardhi ni tambarare, itakuwa ardhi ni uwanda Sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi anasema, yuhsharu nnasu, watafufuliwa watu siku ya Qiyamah, watakusanywa ala ardi bayda afra, kwenye ardhi nyeupe iliyomili weupe wake kwenye wekundu, kaqursati naqil, ardhi yenyewe itakuwa ni kama tangaa tu safi kabisa. Laisa fiha alamun li ahadin, hakuna kwenye ardhi hiyo kitambulisho cha mtu yoyote akaweza kujitambua yuko pahala fulani. La, atajikuta yuko pahala tu, hamjui mtu, hamuelewi mtu, hajui yuko pahala gani, kwa sababu hakuna alama yoyote inayomuonesha yuko pahala gani. Yahshuru Allahu jamia alkhalqi ala tilka al-ard, Allahu jalla wa ala atawakusanya viumbe wote kwenye ardhi hiyo. Fala yughadiru minhum ahada, hatambakisha Allah yoyote katika viumbe wake aliowaumba wanadamu pamoja na majini. Wayaqulu, kisha Allahu jalla wa ala aseme, laqad ji'tumuna, kwa hakika mmetujia leo, kama khalaqnakum awwala marra, kama tulivyokuumbeni mara ya mwanzo, bila mali, bila ya mali, hana mtu kitu, maghorofa, majumba yote yenye maswimming pool na kila kitu, mali zote na kila alichonacho hana. Leo kaja sifru yadaini, bila mali, akiwa hana mali yoyote, wala ahli, wala hana mke. Wakati huo peke yake, yeye ni yeye tu kama alivyo, wala ashiratin, wala hana jamaa, hakuna cha mjomba wala shangazi wala bibi wala babu wala ammi wala ibn ammi, ni yeye kama yeye tu, kama alivyo peke yake. Ma ma'ahum illa al-a'mal, hakuna walicho pamoja na wao isipokuwa amal, matendo yao tu walioyafanya katika dunia. Hivyo ndivyo vitu walivyonao, allati amiluha, amali ambazo wamezifanya, wal makasib, na machumo ya siku hiyo waliokwenda nayo, ama itakuwa fil khairi au shar, ama itakuwa ni khairi au shari, allati kasabuha, ambazo wamezichuma katika dunia. Ndivyo vitu walivyokuja navyo mbele ya Allah, yale ma V8 na ma VX na mengineyo yote wameyawacha nyuma yao duniani huko walikotoka, hawajaja na chochote kingine, kama Allah anavyosema katika aya nyingine, walaqad ji'tumuna furada, kwa hakika leo mmetujia kila mtu peke yake, mmoja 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 mmoja, kila mtu peke yake. Kama khalaqnakum awwala marra, kama tulivyokuumbeni mara ya mwanzo. Wataraktum ma khawalnakum waraa dhuhurikum, na leo mmewacha vile tulivyokupeni duniani nyuma ya migongo yenu. Wama nara ma'akum shufa'aakum, na hatuoni leo, hatuoni pamoja na nyinyi waombezi wenu, alladhina za'amtum annakum fikum shuraka, ambao nyinyi mlijigamba kwamba hao ndio washirika. Ndugu zangu, hali ni nzito na hali ni ngumu. Nas'alu Allah at-tawfiqa wa thabata. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Hayo yaliyozungumzwa hayo yalikuwa ni matayarisho ya ardhi ambapo sisi tutakwenda kusimamishwa mbele ya Allah kwa ajili ya kulipwa yale yote tuliyoyafanya katika dunia, ambayo tulipashwa habari tukaambiwa tumekuwekeni kwa muda maalum na tumewekeni hapa. Allah ametuweka, anatuambia liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, ili akujaribuni tu ni yupi kati yenu atakuwa ni mzuri wa matendo. Sasa itafika pahala tutajikuta tumefika pale tulipokusudiwa.
Na Allahu jalla wa ala, na hakuna mtu alichokwenda nacho zaidi ya ama wema au shari alizozifanya katika dunia. Wa wudi'a alkitabu, kitawekwa kitabu cha kila mtu na amali yake. Fatara almujrimina mushfiqina mimma fihi, utawaona waovu sasa wanatetemeka, wanaogopa kupokea mabuku yao kwa sababu ya mambo yaliyokuwemo ndani yake. Anasema al-Allama Abdurrahman bin Nasir al-Sa'di, wa hinaidhin, na wakati huo sasa wametulia watu katika ardhi ya hesabu wakiwa hawana zaidi ya amali zao, ama wema au uovu walionao. Wakati huo tuhdaru kutubul a'mali, vitaletwa vitabu vya amali zao walizozifanya katika dunia, allati katabatha almalaika, vitabu ambavyo waliandika amali hizo, wameandika kwenye vitabu hivyo malaika alkiram watukufu. Fatatiru laha alqulub, vikishakuwekwa hivyo vitabu nyoyo zitaruka, zitashtuka, nyoyo za waja zitashtuka mno, zitaruka. Wata'abumu min waqi'iha alqurub, na balaa litakuwa kubwa mno kwa kuwekwa hivyo vitabu kwa kila mtu ambaye hakuwa mtu mwema. Katika sehemu ngumu na katika sehemu nzito yaumul qiyama, mmojawapo ni hii ya mtu kupokea kitabu chake. Amesimulia al-Imam Abu Daud, kadhalika vile vile al-Imam Ahmad. Hadithi imekuja kwa daraja ambayo ni hasan, ama iliyokuja kwa Abu Daud al-Imam al-Albani ameidhaifisha. Hadithi ya Mama Aisha radhiyallahu anha wa ardaha, siku moja alibugujiwa machozi Bibi Aisha, ikawa analia. Mtume akamuuliza, walia nini wewe Aisha? Aisha akamwambia, nimeukumbuka moto ya Rasulullah. Kisha bibi Aisha akamuuliza Mtume, hal tadhkuruna ahlikum yawm alqiyama, je, nikuulize mume wangu, mtawakumbuka wake zenu nyinyi siku ya Kiyama? Watu watakumbukana? Hal tadhkuruna ahlikum yawm alqiyama, mtakumbuka wake zenu? Faqala sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Mtume akamwambia, amma fi thalathati mawadhi'a fala ahadun yadhkuru ahada, ama katika sehemu tatu hakuna yoyote atakayemkumbuka yoyote. Sehemu nyingine hizo tutakumbukana, lakini katika sehemu tatu fala ahadun yadhkuru ahadan, hakuna yoyote atakayemkumbuka yoyote. Inda wazni al-a'mal, sehemu moja Mtume akamwambia wakati wa kupimwa amali zinawekwa kwenye mezani, akiwa mtu anajua mazuri yangu yakiwa mengi yamezidi mabaya yangu, nimesalimika. Na ikiwa mabaya yangu ni mengi yamezidi mema yangu, nimekula hasara, na hasara ndiyo leo. Sasa wakati huu amali zikiwa zapimwa zawekwa kwenye mezani, Mtume anamwambia Mama Aisha, hapa hakuna kukumbukana, hakuna mtu kumkumbuka mtu, kila mmoja ana rabirabi nafsi yake mwenyewe, ana kilio chake mwenyewe, hajui mezani yake italalia wapi, hata ya alama, mpaka ajue hal tarjihu hasanatuhu, je, yatapata uzito mema yake au sayiatuhu, au yatapata uzito mabaya yake. Hapa hakuna kukumbukana. Hii sehemu moja. Na sehemu ya pili, Mtume akamwambia Bibi Aisha, inda tatayuri suhufi, sehemu ya pili ni wakati wa kugaiwa watu vitabu vyao. Imekwisha tangazwa huko duniani, fa amma man utiya kitabahu biyaminihi fasawfa yuhasabu hisaban yasira, ama yule atakayepewa kitabu chake kwa upande wa kuliani kwake, Huyo atahesabiwa hesabu iliyo nyepesi mno. Imekwisha tangazwa huku duniani. Ama yule atakayetoa kitabu chake waraa dhahri, nyuma ya mgongo wake, fasawfa yad'u thubura, basi ataomba kifo papo hapo, hatataka hata kuona na nini ndani ya kitabu chake. Hiyo hali watu watakuwa wanaijua kabla hawajapewa madaftari yao. Na yule atakayepewa daftari yake kwa upande wa kushoto, imekwisha tangazwa tangu duniani, ataomba laiti ingelikuwa kifo alichokufa duniani kimemaliza kila kitu. Ya laitaha kanat alqadhiya, ya laiti kifo kile ingekuwa ndio kadhia imekwisha, hamna tena habari ya kufufuliwa. Haya anayajua. Na sasa daftari linawekwa kwenye mizani, akiwa ana daftari anataka kugaiwa. Sasa roho yake haiwezi kutulia, linakuja wapi? Kulia, kushoto ama nyuma? Hapa hakuna watu kujuana. Na sehemu nyingine ambayo hii ni maukifu nzito sana, baada ya kupewa madaftari yao watu, kila mmoja atakuwa na buku yake ambayo atakuwa na mabuku matatu, kila mmoja buku moja katika mabuku yake. La yuqbalu minhu adlun wala sarfu, buku hilo halitokubaliwa ndani yake chochote kile, kikubwa au kidogo, kizuri au kibaya. Buku la mshirikina aliyekufa na shirki kubwa. Watu watahadhari na shirki, na Allah tukinge na shirki. Mshirikina aliyekufa na shirki kubwa hajatubia, buku lake hilo halikubaliwi chochote kizuri alichokifanya, hakitopimwa wala hakitoangaliwa wala hakikubaliwi, madamu ameondoka katika ardhi hii na dhulma kubwa ya kumshirikisha Allah jalla wa ala. Na hii ndiyo hali ya umma wetu tulionayo katika shirki kubwa ya kumshirikisha Allah. Umma umeoza katika mambo haya. Wahitaji sana kusomeshwa tauhidi, wahitaji sana kunusuriwa, kusomeshwa akida. Watu wanamshirikisha Allah mpaka katika mambo ya upuuzi, mipira tu, mechi, huko wanakwenda wakizika mbuzi wazima wazima, mpaka vijitimu vidogo vidogo vya watoto wadogo vya mitaani. Sikwambii katika mambo ya maofisini, makazini, mtu analinda cheo chake, anataka mtu ubunge, anataka mtu uwakilishi. Hapo ndio usiseme. Dhambi hii, buku la mtu huyu haliangaliwi, hata kama amekwenda hija haipokelewi, hata awe amefunga Ramadhani kadhaa hazina faida yoyote, hata amefanya wema gani haukubaliwi. Buku lake jingine la pili, hili buku hili hapaachwi kitu ndani yake, litaangaliwa hesabu zake kwa undani mno. Buku ambalo ndani lake mmejaa madhalim, kuna haki za watu, amewadhulumu watu, heshima zao amevunja, damu zao amemwaga, mali zao amechukua, ama kamwibia mtu au kamdhulumu mtu, kamfanyia mtu khadaa, kala mali yake kwa dhulma. Hapa hapaachwi kitu mpaka alipe kimoja kimoja, amlipe mmoja mmoja. Atakayekuwa wa peponi alomdhulumu au awe wa motoni, lazima amlipe. Buku hili halina msamaha, hapaachwi kitu mpaka alipe. Hali hizi za dhulma katika umma wetu, katika maisha yetu ya watu kudhulumiana haki zao, kuvunjiana heshima zao, mali zao, kuliana kwa dhulma, kwa udanganyifu, kwa hadaa, kukopana wasilipane, ni vitu vya kawaida. Huu ni mtihani, na hii sura tunasoma kuna mambo mazito mno mbele yetu. Buku hili hatoki mtu mpaka alipe, na anaweza mtu akafilisika hapa akawa amekwenda na thawabu nyingi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala za kumtosha kuingia yeye peponi, lakini atakuja kukuta ana misururu ya watu aliowavunjia heshima zao, aliomwaga damu zao, Aliyokula mali zao wote wamemkalia, wamemsimamia kidete, wanataka haki zao, alipe thawabu zake mpaka ziishe, na mwisho apokee dhambi za wale, kisha apelekwe motoni. Hakuna hasara kuliko hiyo. Ndugu zangu, muda umekwenda, na hii ni hutuba ya Ijumaa. Naelewa wengine wametoka makazini kuja kuwahi mara moja warudi, hatuna budi tusite hapa. Allah akitupa taufiki tutakuja kuendelea mara nyingine. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma arhamna innaka bina rahim ولا تعذبنا فأنت علينا قادر. ألطف بنا فيما جرت به المقادير إنك على كل شيء قدير برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.